Msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara amefungiwa kutokujihusisha na shughuli zozote ambazo zinaratibiwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, kwa maana shughuli za kimpira kwa muda wa miaka miwili na ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Na mbali na adhabu hiyo ambayo amepewa, lakini atatakiwa kulipa fine ya kiasi cha shilingi milioni 20 fedha halali za Kitanzania kama sehemu ya adhabu ambayo yeye amepewa. Pamoja na kwamba maamuzi ambayo yamefikiwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kupitia kwa kamati ya maadili imetoa room kwa secretariat ya TFF kukata rufaa, lakini pia Haji Manara mwenyewe kukata rufaa katika maeneo ambayo yameonekana kuzungumzwa. Binafsi mimi namheshimu sana Haji Sunday Manara kwa sababu ameutendea haki pia mpira wetu kwa nafasi yake zaidi ya usemaji tangu awe Simba Sports Club mpaka sasa Young Africans, na ni mtu ambaye amejua zaidi kuupigania mpira wetu. Ni mtu ambaye kila mtu anafurahia uwepo wake kwenye kiwanda cha soka. Bila yeye shughuli za soka zitaendelea pengine, ila tukiwa na yeye shughuli za soka zinakuwa tam tam kwelikweli. Kuna kitu ambacho anakuwa anachachua chachua. Nimesikia yeye ni moja kati ya watu ambao wamekutana na adhabu, na nimeona pia hiki ambacho kimeweza kujitokeza. So baada ya adhabu hiyo kuweza kutokea, Haji Manara kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram anasema, iwe ni jambo la kheri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah. Akaandika thanks football. Ameposti kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huu ni ujumbe wa Haji Sunday Manara muda mchache baada ya kufungiwa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao umetafsiriwa kwa maoni tofauti tofauti na baadhi ya wadau. Kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia, amestahili adhabu aliyopewa, alistahili adhabu ndogo apunguziwe, alistahili adhabu kubwa zaidi aongezewe, au afutiwe pengine adhabu maana aliomba msamaha, au atajua mwenyewe beauty beauty kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akizungumza kwenye baadhi ya presi zake kupitia kwenye mitandao mbalimbali, na alikuwa published sana kwenye vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii. Miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20 katika kifungo cha msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara. Unadhani kukosekana kwake ndani ya mpira ukabumbu la Tanzania kutashusha ari ya kupambana kwa ajili ya msimu ujao kwa wananchi wenye hasira kali klabu ya Young Africans, ama nini ambacho unaweza ukakizungumza? Chapisha maoni yako pia hapo kwenye eneo hili.